Hayo yanajiri kufuatia kikao kilichohusisha viongozi mbalimbali wa serikali ngazi halmashauri ya jiji, ukiwemo mkuu wa idara, maafisa afya, maafisa mazingira, watendaji wa kata na mitaa, maafisa tarafa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Lengo likiwa ni kuweka mikakati ya utekelezaji wa jukumu la usafi. Na hapa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anatoa maelekezo mbalimbali kwa watendaji wote, ikiwa ni pamoja na kusimamia usafi na kuhakikisha sehemu zote za maduka kunakuwa na vihifadhi taka.
Ona namna ambayo maeneo yote ya msingi tuwe na eneo lile la kutupia taka. Haya ni mambo ya mkuu wa wilaya. Unaweza ukaamua kuita wafanyabiashara wako wote, kila mmoja mbele ya duka lake awe na kitu cha kuwekea taka, inaitwa ni dustbin. Ni collection nini? Zile dustbin.
Na tuwape design za kuweka, sio kila mtu ajinunulie.
Na ni vizuri mkurugenzi ipatikane design ya dustbin. Na mkuu wa wilaya anaweza kuamua kufanya vikao kwa kila mtaa.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabir Shekimweli ameahidi kuanza utekelezaji huo, huku katibu tawala mkoa wa Dodoma Fatuma Mganga akisema hakuna sababu ya jiji kuwa chafu na kuwataka watendaji kila moja kutimiza majukumu yake ipasavyo.
Kwa sababu tulifanya kikao cha wadau wa mazingira kwa soko wote walikuwepo, tukaongea kuhusu mapungufu mengi na mengine naona amebeba, ikiwemo overload iliyopewa kampuni ya Green Waste kwenye mitaa 8, mitaa ambayo pia ndio inazalisha taka nyingi na ina walipaji wazuri wa taka, lakini makampuni mengine yamepewa mitaa michache au mingi pembezoni ambapo hakuna taka nyingi na hakuna walipaji wengi. Tukasema this is not fair katika mazingira ya biashara. Hawa wengine watacollapse, wataondoka, lakini mmewapa mzigo mkubwa, mtu mmoja pia uwezo wake kutoa mashaka nao.
Nchi hii ni nchi yetu. Hakuna atakayekuja kufanya mabadiliko isipokuwa sisi wenyewe. Kama Mungu ameshakubariki kukupa ajira, hebu itumikie hiyo ajira kwa uaminifu. Pale kwenye kata mnaweza mkawa na mwongozo wa usafi wa mazingira kwenye kata yako.
Mstahiki Meya wa jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe amesema watahakikisha wanasimamia usafi wa jiji la Dodoma kwa umakini mkubwa na watakuwa na ajenda ya usafi katika jiji hili.
Usafi ni tabia ya mtu. Kwa sisi na halmashauri yangu tunataka kuelekeza kujenga ajenda, turudishe ajenda ya usafi wa mazingira kwenye jamii. Huo ndio utakuwa uendelevu moja. Lakini pili, mifumo ya kufanya hivyo iwe ya kutusaidia kutoka katika eneo hili. Nisingekuwa na maneno mengi ya kusema, lakini hatuna sababu yoyote iwayo ile ya kuwa katika hali hii, alimradi tuna watu wengi wa namna hii. Tunapopanga mipango yetu katika ngazi ya halmashauri, tukaacha kwenda.
Ikumbukwe kuwa Januari 15 mwaka huu, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alifanya ziara ya kushtukiza katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dodoma na kubaini kuwepo kwa taka zilizozagaa ikiwa ni pamoja na soko kuu la Majengo na kutoa muda wa wiki mbili kwa uongozi wa jiji la Dodoma kuondoa taka hizo ambazo zinahatarisha afya za wananchi, ikiwa ni pamoja na kutaka kuvunjwa kwa mkataba wa kampuni ya usafi wa mazingira ya Green Waste.
Tatizo kubwa ninaloona ni uondoaji wa taka kwenye baadhi ya barabara. Kuna hiyo kampuni naambiwa inaitwa Green Waste, huyo tunamfuta kazi mara moja na adhabu juu, kwa sababu haiwezekani nyinyi wananchi mlipe tozo kumwezesha kukusanya takataka alafu zinakaa barabarani wiki ya pili.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifo Singi Mgarafoni.